Haleluya. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya kufungua kipindi na jambo hili tulikabidhi mikononi mwa Bwana. Tunakuja kwenye uwepo wa Bwana na wewe utamke neno juu ya kusanyiko hili. Tunapokwenda kuomba, tunaomba kwa dakika chache kwa ajili ya kupaweka wakfu mahali hapa kwa maombi kwa ajili Bwana, kumsihi Bwana atutangulie. Kwa na kusihi na pia ni maombi yako ni muhimu sana. Ni dakika chache, shukuru Mungu, dakika chache, ombe Bwana kaa pamoja nasi. Biblia inasema ninyi hamwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye Yesu Kristo. Kwa hiyo tutamka neno juu ya mahali hapa. Libarikiwe jina lako Bwana Mungu mwenye nguvu. Wewe ni mfalme, unajitosheleza Bwana, utegemei chochote. Wewe ni wewe katika yote, ndani ya yote ni wewe peke yako. Umestahili Bwana kuliko vyote. Upo Bwana Kuwepo. Wewe ndio sheria, ukisema wewe hakuna awezaye kutengua. Bwana, pokea sifa na utukufu kwa sababu ya mahali hapa. Bwana, tumekutukuza mfalme wa amani, tumekusifu pekee Baba wa milele, unayesifiwa kila itwapo leo, maana sifa zinakustahili, maana ni za kwako Bwana. Hakuna awezaye kugusa utukufu wako mfalme wa amani. Majira na wakati Bwana, tunakusihi kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, tuatamie kwa nguvu zako, tuatamie kwa mamlaka yako, tuatamie Bwana mahali hapa kwa uzima, maana wewe ndiwe nuru ya watu, wewe ndiwe uzima wa watu, wewe ndiwe mwangaza wa macho yetu Bwana. Mfalme, kuwa pamoja nasi mahali hapa, tawala mahali hapa katika nguvu, tawala mahali hapa katika mamlaka, tawala katika jina la Yesu Kristo. Tunanyamazisha kimya kila falme zote, tunanyamazisha kimya kila falme za mapepo, kimya kila falme za madhabahu za giza, kimya kila nguvu za wakuu wa anga, kimya kila nguvu za maagenti, kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lepazakatarabadosakata zekatarabadosatalabadosekete zikatamandosa. Mahali hapa ni wewe Bwana, mahali hapa ni wewe Jehova, mahali hapa ni wewe Mfalme, mahali hapa ni wewe Mfalme amani. Malaika zako akatawale mahali hapa, uwepo wako kazidi Bwana kuliko chochote. Tawala Bwana, tawala Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mshangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Asante.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mshangilie Bwana Yesu tena kwa makofi na shangwe kuu. Amen. Ni kipindi kingine cha kuwatambua wageni wetu walioweza kuwasili mahali hapa, maana kuna wageni mbalimbali ambao wameweza kufika mahali hapa, kwa ni lazima tuweze kuwatambua. Amen. Amina. Basi kwa kuanza, nipende kutambua uwepo wa Lango la Baraka kutoka Tanga. Wasimame mahali walipo, kisha wapungie watu mikono. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yao, wanapendeza kweli kweli. Amen. Au ni Lango la Baraka kutoka Tanga. Hili ni Lango la Baraka la Dar es Salaam Mbezi, lakini kuna wengine ambao ndio kanisa mama. Amina. Punga mikono tena Tanga. Amen, amen. Mungu awabariki sana sana sana. Ningependa pia kutambua uwepo wa kanisa la Nayos Gospel Assemblies kutoka Dar es Salaam. Popote walipo, wasimame wapungie mikono. Amina. Piga makofi kwa ajili yao. Haitoshi jamani, ni kama ya kwangu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Karibuni sana, tunawapenda. Amina. Ningependa pia kutambua uwepo wa wachungaji ambao wameweza kufika mahali hapa. Amina. Pia ningependa kutambua uwepo wa maaskofu. Askofu aliweza kuwasili. Amina, tupungie mkono. Kanisa, shangwe kuu, makofi kwa Bwana Yesu. Amina. Tuna amani, tuna furaha kwa sababu tumetembelewa na askofu wetu. Amina. Ningependa pia kutambua uwepo wa Nabii wa Ishara Partners. Amen. Makofi jamani. Amina, amina. Amina. Pia ningependa kutambua uwepo wa wageni wote waalikwa walioweza kuwasili mahali hapa. Tunapenda uwepo wenu jamani. Tupungeni mikono. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Makofi kwa ajili yao wote. Shangilie Bwana Yesu kwa ajili yako, kwa sababu haukuweza kufika hapo wewe mwenyewe, bali kwa neema ya Mungu. Amen. Amina. Basi kipindi kinachofuata ni uimbaji binafsi. Sijapokea bado taarifa ya waimbaji, lakini naamini waimbaji ni wengi kweli kweli. Nikianza na kanisa la Dar es Salaam la Nayos Gospel Assembly, tunaomba wimbo mmoja, wakiwa wengine wanakuja wananiambia majina yao, kwa sababu siwezi kujua jamani majina yao wote. Amina. Amen. Basi karibuni kwa wimbo mmoja, wengine wakiwa wanajiandaa.
Makofi na shangwe kwao, wamependeza kweli kweli.
Nimesema kwa Yesu. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Bado wamama nataka kusikia vigelegele. Pigie Yesu vigelegele hiko. Usikibanie jamani. Mimi mwenyewe nikiamua nikipige hapa, mpaka huko barabarani wanakisikia, wananijua mimi. Amen. Wababa nataka miruzi au makofi ya shangwe kuu kwa Yesu. Yeah. Hapo ndio lango la baraka Mbezi Bwana. Lazima mambo yawe ni moto kweli kweli. Amen. Amina. Ningeomba usimame mahali ulipo tunapokwenda kumwinua Baba Askofu kwa ajili ya kusema neno kidogo. Simama mahali ulipo kwa kumheshimu Mungu wetu. Amen. Amina. Karibu Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Basi naomba uketi kwenye kiti chako. Na siku zote vitu vizuri huwa vinafuatana na mapingamizi mengi sana, lakini kwa msaada wa Mungu kila jambo linafanikiwa. Nakumbuka jinsi ambavyo tumeanza kupigana kuanzia asubuhi mpaka wakati huu. Adui yetu alikuwa anajua tumeshindwa, lakini kwa msaada wa Mungu tumeshinda. Pigie Bwana makofi. Amina. Kwa jina langu ninaitwa Anderson Chogo. Ni Mungu ameniokoa, Muhehe aliyeokoa, na mimi kati ya Wahehe waliookoka mimi nimo. Namshukuru Mungu toka ameniokoa mpaka sasa hivi ameendelea kunilinda. Nimeokoka mwaka 1990 na spidi ile ile, miaka ile ile ninayo mpaka sasa hivi. Sijawahi kujuta na wala sijawahi kusikia kuchoka. Chogo wa miaka 90 ndio yule yule, ila tu sasa umri unakimbia. Hapa nachopambana nacho ni umri, kwa sababu yale niliyoyafanya miaka ya 90 sasa siwezi kuyafanya tena. Kwa hiyo nikiwaona vijana natamani tungebadilishana. Bwana asifiwe. Tamani na mimi ningekuwa kijana niliyafanya yale mambo ya zamani. Tie wivu vijana. Nakumbuka tulikuwa tunasafiri kwenda kwenye injili mwendo mrefu. Kwa mfano, kuja kufungua huduma kama hapa, unaweza ukatoka Buguruni unatembea kwa miguu na kuja kufungua huduma hapa, umebeba kinanda na magita, mnatembea kwenda na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Akina mama nao walikuwemo na watoto wao wako mgongoni, na hawasikii kujuta, anasikia raha kwenda kwa Kristo, kwenda kumtumikia Mungu. Lakini sivyo ilivyo siku hizi. Sijui ile hali imekwenda wapi. Nikikumbukaga huwa nalia machozi nikiangalia watu wa sasa hivi. Bwana asifiwe. Zamani kwa tukio kama hili hapa watu wangekuwa wamefurika hapa, maana watu walikuwa na kiu. Bwana asifiwe. Lakini kila jambo na wakati wake. Ule ulikuwa wakati wetu sisi, na huu sasa ni wakati wenu nyinyi. Ila ninachosema, jitahidi kuwekeza kwa Mungu. Na mhubiri anasema kumbuke muumba wako ukiwa kijana, sababu siku za uzee zitakuja zinaitwa za giza, ambapo utatamani kumtumikia Mungu hutaweza.
Nani? Yeye. Anasoma kipengele gani?
Bwana asifiwe. Nimekuja mahali hapa kuwakilisha dini yetu ya Nayoth Gospel Assembly.
Historia. Naomba nitafute kijana.
Mimi kama katibu mkuu wa taifa nimekuja hapa nikiwakilisha dini kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Dr.
Tafuta kijana akachukue pale. Achukue hii pale.
David Mwasota. Ndiye amenituma hapa siku ya leo nije niwe shuhuda Wa kuzinduliwa kwa huduma hii mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nimevaa kofia nyingine ya mwangalizi wa jimbo la Dar es Salaam, sababu huduma hii imefunguliwa. Hata nisingekuwa katibu mkuu angekuwa mwingine, bado ilinilazimu kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana kufika kwenu. Mimi napenda sana huduma zinapofunguliwa. Wengine wanachukia huduma zinapofunguliwa, lakini mimi napenda sana. Bado injili haijahubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Acha injili ihubiriwe. Wengine wanasema mbona makanisa yako karibu karibu? Acha makanisa yawe hata baada ya hatua mbili liwepo kanisa jingine. Bwana asifiwe. Ziwepo dini mbalimbali ili kuwe na challenge. Najua ikiwa dini moja tu inakuwa na kiburi, mimi ndio mimi. Lakini ukipata mtu akukupinga unakuwa una adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa acha dini ziwe nyingi ili kuwe na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Acha ziwe nyingi, zifunguliwe kila baada ya hatua moja dini. Kila baada ya hatua moja dini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo nalo linampendeza Mungu. Haleluya. Sababu Mungu anapenda mashindano. Mungu wetu ni Mungu wa mashindano. Mungu anapenda, inampendeza Mungu hiyo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zamani Kristo aliacha kanisa lilikuwa moja tu la Kikristo. Na watu fulani wakajifanya kuhodhi kwamba wao ndo wao, kwamba sisi ndo Wakristo, ndo dini ya Kristo. Lakini Wakristo hawana sifa ya ule Ukristo. Wakristo lakini wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wakristo lakini wanaabudu sanamu. Wakristo lakini wanalewa pombe. Wakristo lakini wanawake wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kama maji na mafuta, akajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Ikazaliwa dini nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dini nayo ikaenda ikaenda nayo ikajiona kubwa. Bwana asifiwe. Mungu aambia hapa hakuna cha ukubwa hapa, ila kuna anayetenda mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nayo ikapigwa chini, ukaja Upentekoste. Pentekoste nao wakajivuna, wakajiona wao ndo wao, kwa sababu wananena kwa lugha. Namshukuru Mungu, kila kukicha Mungu anainua vitu vingine vipya ili kuleta uamsho. Mungu anataka ule Ukristo ule wa Matendo ya Mitume, ule Ukristo aliyouacha Yesu ndo anautaka. Ukianza kupoa wewe, Mungu anakuacha pembeni, anachukua mwingine. Bwana asifiwe. Maana Mungu hataki watu wenye baridi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu wewe sio baridi wala moto, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukianza kuwa baridi tu, Mungu anakutapika, anaondoka na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko kihalali kimbinguni na duniani. Bwana asifiwe. Kwa mbinguni tumekubaliwa na Mungu. Haleluya. Sababu neno la Mungu linaturuhusu kuhubiri Injili. Yesu wakati anaondoka anaambia wanafunzi, nendeni mkahubiri Injili kwa mataifa yote. Kwa hiyo tunacho kibali kutoka mbinguni. Lakini pia kisheria za nchi pia tuna kibali. Bwana Yesu asifiwe. Zuri ya nchi yetu, Mwalimu Nyerere Mungu alimpa ufunuo wa ajabu. Unajua Mungu anatendaga kazi hata na watu ambao hawajaokoka. Sio kafikiri wewe uliokoka wewe peke yako ndo na Mungu. Hata wale ambao hawajaokoka wako na Mungu. Ndio maana Mungu anawapa chakula, anawapa kila kitu. Tena ukishangaa shangaa unaweza ukaona watu wasiookoka wana maisha mazuri kuliko wewe uliokoka. Ndio. Bwana asifiwe. Nieleze matajiri wa nchini waliookoka. Mungu amesema sisi tutakuwa matajiri.
Nihesabie matajiri wawili tu waliookoka. Walioishika hii nchi kiuchumi ni watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kwamba Mungu amewaacha. Mungu yuko pamoja nao, ndio maana amewabariki. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akampa ufunuo Nyerere kwamba usiweke sheria ya dini, mtu aweka uhuru wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa kuabudu, sio ukasema wewe kwa sababu ni Mkristo basi nchi yako iwe ya Kikristo. Wakristo wenyewe wanatenda Ukristo, unakuta ni Mkristo mpagani, ana jina tu la kuwa Mkristo lakini ni mpagani tipikali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeoa Mbeya kwa Wanyiha. Sasa kuna shangazi yake mke wangu, yeye ni kiongozi wa dini wa kudumu kwenye hiyo kanisa. Ni mzee wa kanisa wa kudumu, yani hakuna mtu anayeweza kumpindua. Lakini ndo mganga wa kienyeji wa ukoo mzima. Bwana asifiwe. Watoto wakitoka Dar es Salaam lazima wakafike kwake kwanza, apigwe chale, alafu ndo waendelee. Na dini inajua, lakini hakuna mtu wa kuondoa. Lakini Mkristo huyo, Bwana Yesu asifiwe. Mkristo lakini ni mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, Mungu kwa nini asilete uamsho mpya? Kwa nini asiinue Wakristo wengine? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usithubutu kusema kwamba dini zinazaliwa kila siku, hawa hawana Mungu, sisi tuna Mungu. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Andiko moja hiyo kwenye kitabu cha Mhubiri anasema, usishangae kuona masikini anaonewa katika nchi, yuko anayeona kuliko wewe. Kwa usianze kuhukumu dini za wenzako, huyu yuko hivi, yuko hivi, si wewe. Hata kama naabudu shetani, muache. Bwana Yesu asifiwe. Muache, Mungu anaona. We hubiri ukweli, hubiri Injili. Nilimpenda mhubiri mmoja akasema hivi, nasema sisi manabii wa uongo tunafanya miujiza ya uongo. Sasa basi fanya wewe muujiza original, uonyeshe kwamba huu aliofanya huyu ni feki, huu ambao unafanya mimi ndo original. Hauna. Umebaki kuwapigia porojo wa Kristo kila siku. Wana shida, wana mateso, wana magonjwa. Sasa kwa nini wasiende kukanyaga mafuta? Hata wenzao wakikanyaga mafuta wanarudi wamepona. Sema amina. Sema amina. Watu wana shida, wanahitaji Mungu, wanahitaji uponyaji. Wengine wamehangaika hata huko kwa shetani, imeshindikana, wamevaa ilizi mpaka basi. Sasa akisikia mtu akinywa maji ya upako anapona, kwa nini asiende? Kwa nini unamzuia? Unataka endelee kuteseka kanisani kwako? Ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kwenye familia, kama upiki chakula kizuri cha kuwalisha watoto wako, wakienda kwa jirani hakuna kumendoga, watakula. Usianze kuwasimanga, unataka pika chakula kizuri watu wale. Haleluya. Kwa mimi nafurahia kufungulia kwa kanisa. Bwana asifiwe. Niseme jambo, mtumishi wa Mungu, kibinadamu wakati tunaanza na hata wakati unasema kibinadamu, kulikuwa na mashaka mengi, kulikuwa na mashaka, lakini mimi nikwambie, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu. Ninachokwambia hivi, Mungu yuko hapa. Sipigi kampeni, Mungu ameisapoti hii huduma. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ole wake mchungaji atakaye kusema vibaya, ole wake anawafukuza Wakristo kanisani kwake. Hii huduma tarajia kuwa huduma kubwa sana Dar es Salaam, kwa sababu nimemuona Roho wa Kristo yuko hapa. Kwa siku ya kwanza tu, mimi siangaliagi wingi wa watu, mimi naangalia, nasoma network kiroho, mawasiliano yakoje, sio wingi wa watu. Unaweza kukawa na wingi wa watu, lakini ukiangalia kiroho unaona harufu inayotoka sio ya kiungu. Lakini mahali hapa kuipo harufu ya kiungu inatoka.
Tegemea mahali hapa matokeo makubwa, mchungaji. Hujapotea. Haya ni maono ya Mungu kabisa, na Mungu alikuongoza mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi shetani amejaribu kutupinga sana. Kwa tu alivyoniambia mchungaji, ilikuwa tuanze saa 5, lakini tumehangaika katubana kwa vyombo. Lakini na mimi mchungaji nimeona nimekuja kwa makusudi. Sababu ulipopambana na mixer kule, ulipopambana na vyombo, wewe ulishaanza kukata tamaa, acha bwana. Ngoja niende na mimi kwa sababu kidogo nina utaalamu. Tumekuta huyo jamaa na mixer yake kwanza akataka kutukatalia. Nikamlazimisha, tuko na yule mtumishi pale. Jamani, mbovu mbovu ina mguu mmoja, hata kama ina mkono mmoja, we twende itasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba hatimaye tumefanikisha lengo letu tulilokuwa tunalitaka. Na mimi kwa niaba ya timu ya uongozi wa Nayoth Gospel Assembly, Baba Askofu Mkuu David Mwasota na kamati yake yote ya halmashauri kuu, ninapenda kutangaza kuwa huduma hii imefunguliwa rasmi mahali hapa kwa baraka zote za mbinguni, za duniani kwa ajili ya serikali na baraka za dhehebu la Nayoth Gospel Assembly. Oh, mtumishi wa Mungu, hubiri Injili. Hubiri Injili, una baraka zote. Tulibidi tuwepo hapa leo hii makanisa ya Dar es Salaam, lakini kuna changamoto zimetokea. Kuna kanisa letu ambalo liko Bunju kule, mshirika amefariki. Hivi ninavyozungumza sasa wako kule wanazika siku hii ya leo. Kwa hiyo watu wengine wamepungua, wameenda kule. Tuko wengi sana Dar es Salaam, tuko zaidi ya 600. Bwana asifiwe. Lakini makanisa mengine pia yalikuwa na program za semina na taarifa kanisa la Makabe kule Mbezi kwa kuna semina. Lakini Mungu awabariki wanakwaya ambao wamefika mahali hapa kutoka kule Kinyamwezi. Mungu awabariki sana. Naamini nimemwambia mchungaji aandae tamasha la kusifu na kuabudu. Alafu Dar es Salaam nzima nayo, si Dar es Salaam nzima itahamia hapa. Patakuwa hapatoshi. Nimependa sana huduma yenu, nimependa jinsi mnapomwabudu Mungu, nimependa waimbaji, nimewatamani kweli kweli. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kwa hicho tu inaonesha ishara ya kukua kwa kanisa hili haraka, kwa sababu kati ya vitu Mungu anakaa, Mungu anapenda sifa kuliko hata maombi. Bwana asifiwe. Kwa sifa hizi hapa, ninaamini kabisa hapa patakuwa hapatoshi baada ya miezi mitatu. Patakuwa pamefurika. Pamoja na huduma ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mahali hapa patakuwa ni mahali pa baraka. Bwana asifiwe. Basi kwa haya mimi nipende kusema huduma imefunguliwa, endeleeni na huduma. Mpo katika uwepo wa Bwana, hamko peke yenu. Na mimi kwa sababu nina jukumu jingine tena sehemu, ninalazimika kuacha. Lakini Mungu yuko mahali hapa na mna kibali chote. Basi ninaomba usimame mahali hapo ili nitamke maneno mawili matatu kwa ajili ya huduma hii. Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe ndiyo mwanzilishi wa Injili na mwenye kuikamilisha ni wewe Bwana. Baba, asante kwa ajili ya maono ya mtumishi wako Bwana. Maana ulisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Mtumishi wako kutoka Tanga, Nabii Beatrice, Bwana unataka kuipanua huduma yake, unataka kuidhihirisha huduma yake kwa mataifa yote.
Bwana umemuita kuweka kituo mahali hapa Bwana. Baba, katika jina la Yesu, nami ninakibariki kituo hiki kuanzia sasa, ninakitamkia baraka katika jina la Yesu. Mungu, watu watoke sehemu mbalimbali waje kuchota maji yaliyo hai mahali hapa kwa jina la Yesu. Mahali hapa pakawe kisima cha uponyaji. Watu wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa ya kulogwa, wenye magonjwa ya kuambukizwa, wenye magonjwa ya kuvamiwa na mapepo, Bwana, watakapokimbilia hapa wakapate msaada kwa jina la Yesu. Kupitia kituo hiki Bwana, fungua macho ya watu wengi Bwana, inua Bwana miguu ya watu wengi, ponya watu wengi, fungua matumbo ya watu wengi, ukutane na shida mbalimbali Bwana majeshi. Watoto wako watakapokuja mahali hapa Bwana, wasitoke na shida zao, watoke wakiwa wamefunguliwa, wakirukaluka na kukushangilia wewe Mungu wa mbinguni. Baba, kituo hiki kiwe sababu ya mji huu kufunguliwa, kiwe sababu ya watu wa mji huu kuokolewa Bwana. Maana wewe Mungu umewaletea neema, umewaletea nuru Bwana, ili watoke kwenye giza Bwana, waje wakimbilie katika nuru yako Bwana. Wafungue macho yao wapate kuona nuru ambayo Bwana umeiweka mahali hapa. Baba, nambariki mtumishi wako, namtamkia kibali Bwana, awe na kibali kwa sababu Mungu unakaa ndani yake. Achilia kibali cha nje Bwana, awe na kibali kwa watu wote, awe na kibali kwa Wakristo, awe na kibali kwenye dini yetu, awe na kibali kwa serikali ya nchi hii, awe na kibali Bwana kwa serikali ya mtaa Bwana, awe na kibali Mungu na kwako mbinguni, awe na kibali ulimwenguni kote Baba, kwa jina la Yesu Kristo namtamkia. Baba, baraka zako, mvua zako za baraka zifunike hapa. Lile wingu lililokuwa linashuka kwa hema ya kukutania kule nyikani, Baba, naomba lishuke na kukaa katika hema hii Bwana. Utukufu wako uwepo katika hema hii Bwana, na watu wote wakauone kwa jina la Yesu Kristo. Baba, najua mahali hapa mfalme wa amani palikuwa ni ardhi ya watu, na walitamkia mambo mengi katika hii ardhi Bwana majeshi. Baba, kila tamko la laana, kila tamko la laana nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nabatilisha kila tamko la laana la kutokufanikiwa katika ardhi hii, ninaikomboa kwa damu ya Yesu na naitamkia baraka kuanzia sasa, iwe ardhi ya baraka. Kila anayekanyaga mahali hapa Bwana, chote baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninasimama kinyume juu ya kila vita itakayojaribu kuinuka juu ya mahali hapa ikashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vita ya kichawi, kila vita ya kipepo ikashindwe mahali hapa kwa jina la Yesu. Ninazungushia wigo wa damu ya Yesu mahali hapa, na moto wa Roho Mtakatifu ukawake mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, nalifananisha kanisa hili likawe kama kile kichaka alichokiona Musa, kinawaka moto lakini hakiteketei. Kanisa hili Bwana likawake moto bila kuteketea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa moto huo kazi za shetani ziharibike, kazi za wachawi wanaokaa kwenye mji huu ziharibike, kazi za waganga wa kienyeji wanaokaa kwenye mji huu ziharibike, zile connection zao na majini kuzimu na zile roho za utambuzi zikatike kwa Jina la Yesu, washindwe kutabiri, wakose mafunuo ya kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mafunuo ya kweli yatoke hapa, mafunuo ya kweli yatoke kwa mtumishi wako Beatus, mafunuo ya kweli yatoke mahali hapa Bwana, kwenye madhabahu hii. Baba, naibariki madhabahu hii, naibariki, naikomboa kwa damu ya Yesu, naisafisha, naikomboa kabisa, iwe na kibali, iwe na baraka, na kila anayetazama madhabahu hii Bwana apate kuponywa katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Asante Bwana kwa umetenda hata ambayo sikuyaomba. Maana Bwana, wakati mwingine mimi siombi sawa sawa, lakini Bwana unajua mahitaji ya mahali hapa, na tayari Bwana kwa nia ile iliyo ndani yangu umekwenda kutenda. Neno lako linasema nia ikiwepo na kukubaliwa kupo. Asante Bwana kwa kuwa tunayo nia, ndio maana Bwana tuko mahali hapa. Asante Yesu kwa kutukubali. Asante Mungu kwa kukubalika kwetu. Asante kwa kukubalika kwa madhabahu hii. Asante kwa kukubalika kwa mtumishi wako Bwana. Asante kwa kukubalika kwa kanisa hili. Katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe. Sasa kabla sijaondoka, mimi ni mpenzi sana wa kuimba, napenda kuimba sana, kusifu Mungu. Mimi naomba tena ile praise irudi hapa iniimbie wimbo mmoja wa kumsifu Mungu kwa dakika 3, alafu nitawaaga, tutaonana kwenye tamasha, mtumishi wa Mungu.
Naomba wakati praise wanakuja kuimba, basi tudondoshe hapo, tumsafirishe mtumishi wa Mungu arudi salama kwa amani.
Amina. Kama ulivyosikia, karibu hapa mbele kwa ajili ya kutoa matoleo kwa ajili ya kumsafirisha askofu wetu. Amina, karibu. Waimbaji wakiwa wanaimba, ningependa binti uwe unapiga fasta fasta kwa ajili ya kuchangamka. Amen.
Haleluya. Haleluya. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, katikati ya mababa sijaona baba kama wewe. Oh, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Oh, katikati ya washauri wengi sijaona mshauri
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na shangwe. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen. Karibu Baba Nabii.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Katika kanuni za sisi tunaotembea katika neno, ambao huwa tukitamka neno linakuwa, huwa hatutumii vitu vingine, tunatumia neno. Wale wanaofahamu Nabii wa Ishara Tanzania, unapokwenda kwenye mtandao unafahamu likitamkwa limetoka na linatimia. Ni kwa sababu hii kilichofanyika hapa ni limbuko. Na limbuko siwezi kula mimi kugusa. Hii ni sadaka ya kwanza kwenye madhabahu. Tunaenda na kanuni siku zote. Sasa naikusanya kama ilivyo. Baba, hii ni limbuko langu kwako na hawa watu. Kwa hiyo kama hawajawahi kutoa limbuko leo wametoa hapa. Maisha yao huko yakabarikiwe kuanzia awali mpaka mwisho. Na mimi hapa patabarikiwa kuanzia awali mpaka mwisho. Hii ni mbegu yetu. Mungu akubariki sana. Nilikuwa ninaomba wale wachungaji wawili wanaokwenda kwa wachungaji kutoka Tanga kule wawekewe mkono wakati baba anaondoka, asiwache, weke mkono tu hapo, tawekewa mkono Nixon pamoja mchungaji Nixon na mchungaji Roscoe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi funika macho niombe kwa ajili ya hili limbuko, nitamke neno kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, watoto wako hawa wametoa sadaka hii ya limbuko. Hii ni sadaka ya kwanza kabisa katika madhabahu hii Bwana kutolea. Watoto wako Mungu ni kama mbegu wamepanda kwako Bwana. E Mungu wa mbingu na nchi, neno lako linasema kwamba tulimapo mashamba, yale mavuno ya kwanza kabisa yakawe limbuko kwako. Tazama, hili ni shamba Bwana ambao mtumishi wako amelilima, na niliyoshika mkononi haya ni malimbuko ambayo yanatolewa kwako siku ya leo Bwana. Ninaomba Mungu usipungukie kanisa hili Bwana majeshi, usiwapungukie watoto wako Bwana, kwa jina la Yesu, kama walivyotoa Bwana majeshi, ukawazidishe na kuwaongeza Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo. Zile biashara zao, zile kazi zao ukazibariki zisikauke kwa jina la Yesu. Kama kulikuwa na biashara iliyokuwa inaenda kufa, na tamka kuanzia sasa ipate uhai katika jina la Yesu. Kama kuna mtu alikuwa anaenda kufukuzwa kazi, kuanzia sasa nabatirisha kwa jina la Yesu, badala ya kufukuzwa kazi akaongezwe mshahara, akapandishwe na cheo kwa jina la Yesu kupitia limbuko hili Bwana. Madhabahu hii isikauke Baba, madhabahu isikauke Mungu. Neno lako linasema katika Malaki, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Baba, ninakuomba ghala hii, madhabahu hii isipungukiwe pesa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu ninatamka madhabahu hii isipungukiwe fedha. Fedha mbalimbali zije, fedha zile teule ulizosema zije kwenye madhabahu hii ili zitumike kuifanya kazi yako. Na kushukuru Bwana kwa kuwa umenisikia na umeenda kutenda katika jina la Yesu Kristo, amen.
Are you ready to dance for the Lord?
Basi Nashukuru tena kwa kupewa nafasi hii ya kuweka wakfu watumishi wa Mungu hawa. Nami napenda nizungumze neno moja kwao. Kazi ya Mungu ni kujitoa. Katika kitabu cha Wafilipi anasema kuna watu wanafanya kazi ya Mungu ili wapate faida. Wapendwa, ukiona kanisa kwa nje unaweza ukasema si wachungaji tunapata faida. Kazi ya uchungaji ni tabu, ni shida. Kwa hiyo kuna watu wanatamani, nikiingia kwa mchungaji basi nimewini maisha. Kwenye kazi ya Mungu hakuna kuwini maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bali kazi ya Mungu ni kujitoa. Jitolee. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee mali zako na nguvu zako. Watumishi wa Mungu mnaosimama hapa, kati mchungaji akiwepo pale mlikuwa mnamwangalia yeye. Saa nyingine alikuwa anatatua changamoto, mnaona zimetatuliwa tu, hamjui zimetoka wapi. Sasa hayupo. Na maana pale sasa mnasimama nyinyi kama ninyi. Zile changamoto ambazo mchungaji alikuwa anazitatua, sasa mnaenda kutatua ninyi. Kwa hiyo ninachosema kwamba kuweni waaminifu, mtegemeeni Mungu, fanyeni kazi ya mhubiri wa Injili kwa uaminifu. Mungu alikuwa na mtumishi wa Mungu hapa, nabii wa ishara, atakuwa pamoja na nyinyi. Muwe na ujasiri na moyo wa ushujaa, msiogope wala msitetemeke. Mungu yule yule aliyekuwa na Musa yuko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Mungu atawafanyia surprise nyingine au jambo jingine ili kuwaonyesha kwamba yuko pamoja na nyinyi. Taenda kupasua Yordani. Bwana asifiwe. Ile Yordani iliyoko mbele yenu ile inaenda kupasuka, ile afu njia inapatikana. Watu wote watasema Mungu wa Musa yuko na Yoshua. Watasema Mungu wa Eliya yuko na Yoshua. Japo Eliya hayupo, lakini ile roho, yale mafuta yaliyokuwa juu yake yatakuwa juu yenu pia. Kuweni waaminifu, tegemeeni Mungu, msishindane, msiwe watu wa mashindano. Msifanye kazi kwa sifa, bali nyenyekeaneni. Fanyeni kazi kwa unyenyekevu mkubwa, kujishusha. Na shetani anafanya vita, mko hapo wawili, unaweza ukashangaa ninyi mnaanza kushindana. Jambo dogo tu mnaanza kushindana ninyi kwa ninyi. Ukiona mwenzio umemwambia jambo haelewi, jue sio wakati wake, usimlaumu. Ipo njia nyingine mbadala, nenda kaombe. Ukiomba tu atatoka kwenye usingizi mzito. Utashangaa na kuja sema, kweli bwana, lile jambo sikulielewa wakati ule, kumbe wakati huo, kumbe maana yake ilikuwa hii hapa. Yaani kama ungetoka kimwili uanze kushindana naye, matokeo yake ungemsaidia shetani kukuza ule ugomvi. Maana yake ungekuwa unamwagilia moto mafuta, unachochea ili upoe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaenda kuwawekea mikono ili ninawaweka, sio ile wakfu. Taratibu yetu yanayo si tunawaweka wakfu wachungaji ambao wameshaenda shule. Kwa hiyo mkitoka hapa pamoja na kufanya kazi ya Mungu, jitahidini muende shule mpate elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mpate elimu itawasaidia. Kwa mimi ninawekea mikono kwa awali, lakini mtakapokamilisha hivi vigezo ninavyovizungumza, basi mtakuja kuwekewa mafuta kuwa watumishi kamili. Sasa hivi ninyi ni wasaidizi. Hamruhusi kubatiza, hamruhusi kulisha meza ya Bwana, Hamruhusiwi kufungisha ndoa. Nyie ni watenda kazi. Lakini baadaye itakapofika wakati kiwekea mikono mkawa na vigezo, basi mtayafanya na hayo mengine. Basi kwa kusema hiyo, naomba mpige magoti. Na kanisa zima ninaomba tusimame afu tunyoshe mikono. Unajua kwenye mikono kuna nguvu. Kama ulikuwa hujui mkono wako una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwenye mkono wako kuna nguvu. Nataka uone kwamba mkono wako una nguvu, mwambie mtu hai, utaona anapoipokea na furaha inapenya mpaka ndani. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Kila kitu amekiweka kwa kusudi lake. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umenipa tena kibali hiki Bwana majeshi cha kwenda kuwaweka wakfu watoto wako hawa Bwana wanaoenda kusimamia ile kazi pale Tanga. Najua Bwana hutawaacha, kama ulivyokuwa na mtumishi wako ndivyo utakapokuwa pamoja nao Bwana. Napoenda kuweka mikono yangu juu yao, achilia roho ya ujasiri, achilia roho ya nguvu, achilia roho ya kutenda kazi ya kujitolea Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamweka wakfu mtumishi wako huyu, na achilia mafuta ya Roho Mtakatifu yaje juu yako kwa nguvu katika jina la Yesu. Pokea roho ya huduma kutoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, na achilia mafuta ya utumishi, mafuta ya huduma, mafuta ya kuwafungua wagonjwa, mafuta ya kuwatia moyo waliovunjika moyo, mafuta ya kuwarejesha kwa Bwana waliokuwa wamepotea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafuta ya kuwa mtumishi. Na achilia mafuta juu yako kijana, na achilia mafuta juu yako ya Roho Mtakatifu, mafuta ya utumishi yakawe juu yako, roho ya nguvu ikaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kinabii, pokea roho ya kinabii, pokea roho ya kinabii katika jina la Yesu Kristo. Ukawe nabii wa mataifa, ukawe nabii wa mataifa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaachilia nguvu kwa watoto wako hawa, roho ya kutenda kazi, nguvu ya kuwa watumishi. Watu ninawaweka kuanzia sasa, hawa watoto wako Mungu ni watu kwako Baba. Ninawatamkia ulinzi, ninawatamkia ulinzi kwa jina la Yesu. Mtu yoyote asiwaguse. Neno lako linasema anayekugusa sisi anagusa mboni ya jicho lako, nami natamka atakayewagusa hawa Bwana anagusa mboni ya jicho lako, asitoke salama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana walinde watokapo, Bwana walinde waingiapo. Achilia roho ya upendo, upendano Bwana, upendo wa huduma Bwana, upendano wa kuchukuliana Bwana, maana neno lako linasema tuchukuliane mizigo kwa kuwa sisi ni wadhaifu. Bwana, achilia roho ya kuchukuliana, roho ya unyenyekevu, ya kushuka, roho ya kuhesabu wengine kuwa ni zaidi yao kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho iliyokuwa ndani ya Yesu ukawa mnyenyekevu mpaka mauti ya msalaba, ikaingie ndani ya watoto wako wa Bwana, wakawa wanyenyekevu Mungu, ili Bwana uinue majina yao, uwakirimie majina kupita majina yote Bwana, uachilie wawe na majina kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa kuwa unaenda kutenda kwa mama huyu. Sante Bwana kwa kuwa umeachilia mafuta kwa kijana huyu. Na tangia sasa Bwana, ninawaweka wakfu kwako kuwa watumishi wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mungu awabariki sana. Tumia sana ile karama iliyoko ndani yako.
Usiache kuitumia. Tumia sana kipawa na karama ambacho Mungu ameweka ndani yako. Usizimie moyo, usivunjike moyo. Mungu yuko pamoja na wewe kukusaidia. Amina. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, mkae na amani ya Bwana.
Makofi jamani na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Amina. Wale watu wa chakula popote mlipo, basi maandalizi yafanyike. Chakula kikiwa kinaendelea kuandaliwa andaliwa, ningependa waimbaji Makabe New, kwaya ya Makabe New kwa ajili ya wimbo mmoja, huku Lango la Baraka Tanga City wakiwa wanajiandaa na wao. Watu wa chakula tunaomba maandalizi yafanyike haraka haraka. Karibu Makabe New. Amen. Mungu awabariki sana. Makabe New, Lango la Baraka wakiwa wanajiandaa Tanga City. Amen. Watu wa chakula nasisitiza. Tayari. Amen. Mungu awabariki sana.